أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي انفرد بالخلق والتدبير، جل عن الشبيه والنظير، حي مريد قادر علام، له البقاء والسمع والكلام، له الشكر والزيادة، الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. والصلاة والسلام على من فضله الله على جميع من سواه، فهو الشفيع والحبيب الإله. فاللهم صل وسلم وزد وبارك عليه الذي أنقذ هذه الأمة من ظلمات الجهل إلى نور الإيمان. فاللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدعة والضلالة. أيها الموحدون بالله, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba kwa juhudi zake na taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuokoa mimi na wewe, akatutoa kutoka kwenye sirati dhalala, akatuongoza katika sirati mustaqima, ambayo kwamba ni hii neema ya Uislamu tuliokuwa ndani yake. Na neema hii ndo neema pekee ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha kupitia neema hii watu wakubwa ambao kwamba ni annabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin. Na pia vile vile kabla ya kusahau, tutaregesha shukurani za dhati kwa fadilatu Sheikh Ustadh Bakasir na kwa kila anayeamiliana naye katika kufanikisha jambo la kueneza elimu ya dini katika mujtama. Ya Rabbi, juhudi zao waziona, waafikie kula la kheri katika kazi yao, uwajalie wawe wengi mfano wao, na ujalie ya Rabbi kuinuke wengi kwa juhudi zao na elimu ienee kwa wingi katika ulimwengu kama huu. Innaka waliyu dhalika walqadiru alayhi. Amma maudhui khutbatina al-yawm bimashiati llah, unwani ya ujumbe wetu wa leo, sisi kama wanafunzi wa Mahadu Riyadh al-Islami bimashiati llah tumeupa ujumbe wetu wa leo unwani kwa jina la dharau. Ama sababu min asbab ambazo kwamba zimetupelekea sisi kuchagua unwani hii iwe ndo ujumbe wetu wa leo tuzungumzie ndani ya mada hii, ni baada ya kuona kwamba dharau ni kitu ambacho kwamba kimetanda katika mujtama wa Kiislamu, kimekithiri katika mujtama wa Kiislamu. Sasa katika mada hii tutapata kufahamu kwamba dini yatueleza nini hasa kuhusu dharau, na je, dharau iko katika makatazo ama dharau iko katika maamrisho? Wazi tutapata kufahamu kwamba dharau iko katika makatazo. Sasa basi, ikiwa dharau iko katika makatazo tuliokatazwa sisi waumini kutodharauliana sisi kwa sisi, twalazimika kwa kwamba tuwe twatanabahishana, tuache dharau hizi, tuwe twakirimiana sisi kwa sisi, tuwe tutie nguvu ndugu wetu ambao kwamba tuko nao. Na hii ndo sifa ambayo kwamba tumesifiwa nao sisi ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani al-Karim, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ummati Muhammad tumekuwa kwa kwamba ni umma bora kwa kwamba tuna sifa ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na hii ni kaida ambayo kwamba haikulikuwa na umma wengine wowote zaidi yetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa lau tutakuwa sifa kama hii tumeiacha ikabakia kwamba ni qaulan, haikukuwa kwamba ni fi'lan, itakuwa bado hatujaipa haki yake. Ni lazim madam tumesifiwa qaulan, basi sisi tutabikishe kwa vitendo, tuwe tuamrishana mazuri. Na mazuri definition ya kutakufahamu maana maaruf huwa kullu ma urifa husnahu shar'an wa aqlan, jambo lolote ambalo kwamba lajulikana uzuri wake manufaa yake kisheria na kiakili, basi hilo ni katika maaruf, ambapo kwamba tukitaka kuyazungumzia maaruf itakuwa ni mengi yatatutoa katika mada tuliokuwa ndani yake. Ama munkar ni aksi ya maaruf. Munkar ni kila jambo ambalo kwamba lajulikanwa madhara yake, uovu wake kisheria na kiakili, linakuwa ni katika munkarat. Ndio sifa yetu sisi umati Muhammad, kwa kwamba tuamrishana mema na tukikatazana munkar. Sasa kwa kuwa kwamba dharau ni katika munkar, twalazimika kuambiana, kukumbushana, tuachane nazo dharau, tuwe twakirimiana sisi kwa sisi, na ndivyo Mtume swalla sallam alivyotufundisha katika mafundisho yake. Ama kitu ambacho kwamba kinajenga dharau katika mujtama ni pale mtu atakapokuwa anamiliki neema ambayo kwamba mwingine hana. Pengine mtu akawa anamiliki mali, mwingine ni fukara, mwingine akawa anamiliki elimu, mwingine akawa hana elimu. Sasa kile ambacho kwamba amekimiliki kikawa ni neema kwake, mwingine hana, kinamjenga mtu mara nyingi kuwa na dharau ya kumdharau yule ambaye kwamba hana. Na lau ingekuwa yoyote ambaye kwamba anamiliki kitu ambacho kwamba mwenzake hana, basi yafaa kudharau. Manabii wote ingekuwa wako na haki zaidi kuwadharau wale watu ambao kwamba walikuwa chini yao, kwa sababu hakuna kitu kizuri zaidi ya mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushinda chochote. Na mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushinda viumbe wengine wote, ambao kwamba huu ni ubora ambao kwamba utatamaniwa na wengi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaneemesha ubora kama huu mitume peke yake. Na ni uwazi usofichika na ni ukweli kwamba katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake ameboresha vitu vingine kushinda vingine, si katika masiku, sio katika wanadamu, sio katika mambo mengine yote. Katika kila alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameboresha kingine kushinda vingine. Kwa mfano wa kuthibitisha hili, tutaangalia katika viumbe. Katika viumbe tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha mwanadamu kushinda viumbe wengine. Ilipothubutu katika Qur'an al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walaqad karramna bani Adam, maana kwamba tumemkirimu mwanadamu, tumemboresha mwanadamu kushinda viumbe wengine. Na baada ya kumboresha mwanadamu, sasa ikawa sisi wanadamu ni wabora kushinda viumbe wengine. Tutaona tena mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sisi wanadamu ambao kwamba tumeshinda viumbe wengine kwa ubora, miongoni mwetu amewafadhilisha akawapandisha daraja wengine kutuliko, nao ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipothubutu katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, hatukutumiliza mtume yoyote sisi, yani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutumiliza mtume yoyote kumtuma kwa umma isipokuwa wale watu wawe ni wenye kumtii mtume huyu. Na siku zote taa anayetiiwa ni yule ambaye kwamba ana mansibi ya juu, ana daraja ya juu kushinda wengine, kwa sababu taa, definition ya kueleza maana ya taa hiya al-inqiyadu wal muwafaqa. Ataa ni kukikubali kitu na ukakitekeleza vile ambavyo kwamba umeagiziwa ukitekeleze. Tutaona kiongozi akitoa amri, waloko chini yake wakaisikia, wakaikubali, wakaitekeleza vile alivyotaka kiongozi wao, wanahesabika watu hawa kwa kwamba wamemtii kiongozi. Sasa mitume wamekuwa ni bora kutushinda sisi wanadamu wengine, na wamekuwa ni bora kushinda viumbe wengine wote. Na katika hao mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado azidi kuboresha wengine kushinda wengine. Tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaboresha mitume watano katika mitume wote ambao kwamba wanafahamika kama ulul azm. Ikithubutu katika Qur'ani al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, kwamba hawa mitume watano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Nuh na Mtume Ibrahim na Mtume Musa na Sayyidina Isa, hawa ni mitume watano wanawashinda mitume wenzao katika ubora na wanawashinda viumbe wote katika ubora kwa jumla. Na katika hawa mitume watano bado tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuboresha wengine kushinda wengine, akamboresha mmoja kati ya hawa watano ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amemboresha akawa ni bora kushinda hawa watano, na ni mbora kushinda mitume wote kwa jumla, na ni mbora kushinda wanadamu wote na viumbe wote, kama sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika Qur'ani al-Karim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe Mtume Muhammad isipokuwa ni uwe rahma kwa viumbe wote kwa jumla. Tunaona kwamba neno kama hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulimwambia mtume yoyote katika mitume aliyotangulia isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana katika ajial mbalimbali tokea kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu akimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, akijua historia yake, akijua sifa zake, humsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadiri ya ule ujuzi wake ambao kwamba aweza kumsifu. Ilipofika katika enzi za Imam Busri, katika baadhi ya biati zake atuambia kwamba famablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim sallallahu alayhi wasallam, kwamba upeo wa elimu yeye Imam Busri baada ya kumsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam, historia yake, baada ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipata kufahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe tu kama vile viumbe wengine, ni mwanadamu tu kama vile wanadamu wengine, lakini ubora alokuweko nao Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mbora kushinda wanadamu wote, bali ni viumbe wote kwa jumla. Tukija pia katika kitabu cha Zubad, Ahmad bin Rasalani Shafi'i katika arjuza zake atuambia kwamba arsala rusulahu bimu'jizatin dhahiratin lilkhalqi bahirat wa khassa min bainihim Muhammadan falaysa ba'dahu nabiyyun abada, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumiliza mitume wake kwa waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawaboresha baadhi yao, akamhusisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ubora kushinda wengine. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimhusisha kwa ubora kushinda mitume wengine na viumbe wote kwa jumla. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakuta kwamba ni mbora kushinda viumbe wote kwa jumla. Kwa hivyo lau ingelikuwa dharau ni kitu ambacho kwamba chafaa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwa ni aula kudharau wale ambao kwamba wako chini yake. Lakini madam katika historia ya mitume wote kwa jumla hatukuona mtume ambaye kwamba alikuwa na desturi, alikuwa akidharau waliokuwa chini yake, na hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba tumeambiwa kwamba yeye kwetu sisi ni kielelezo chema, tumfuate yeye, tumeona kwamba hakudharau yoyote kwa waliokuwa chini yake, basi lazim tufahamu kwamba dharau ni kitu ambacho kwamba hakifai kwetu sisi. Haya ni katika kuonyesha tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameboresha viumbe kushinda viumbe wengine, lakini haiwi kwamba ni sababu ya yule aloboreshwa kumdharau aliokuweko chini yake. Ama tukirudi katika mada yetu hasa, tutaanza na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada audhu billahi minash shaitani rajim kwamba ya ayuha alladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaan min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismu alfusuqu ba'da al-iman waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukhutubia sisi waumini akituambia kwamba wanaume wasidharau wanaume wenzao, huenda wale ambao kwamba wanadharauliwa wakawa ni bora kuliko hawa wanaowadharau, na wanawake pia vile vile wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wale wanawake wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko hawa wanaowadharau. Na wala tusivunjiane heshima, na pia vile vile tusitane majina ya kejeli, wala tanabazu bil alqab, msitane majina ya kejeli. Na hapa ndipo ambapo kwamba ndimi zetu sisi umma wa sasa, umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa zama hizi, ndimi zetu zimekosa mizani. Tumekuwa ni wingi wa kuitana majina ya kejeli, hususan wale ambao kwamba ni mutamassikuna biddin, wale ambao kwamba wana mwelekeo katika dini, ndio ambao kwamba hupigwa vita kwa kuitwa majina ya kejeli kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufahamu kwamba anatukataza. Ndio katika kukosa mizani ndimi zetu, ikawa hata mathalan katika sisi kuna wale ambao kwamba Hutoka makundi ya kwenda kufanya da'wa, kuwakumbusha ndugu zetu katika iman kurudi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaofahamika kama tabligh. Sasa baadhi yetu kwa kukosa mizani ndimi zetu tukawa watu kama hawa tunawaita watu wa tabu nyingi. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha, watu ambao kwamba wanafanya kazi kubwa, kazi walioifanya mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote, ambayo kwamba ni kazi ya kuwalingania watu kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kuwapatia ikramu watu kama hawa, tumebadilika tukawa tuwapatia majina ambayo kwamba ni ya kuwavunja mioyo katika kazi yao. Tukawa tuwaita tokea jina la tablighi, tukawa tunawaita watu wa tabu nyingi. Huku ni kukosa mizani kwa ndimi zetu, na hizi si akhlaki za Kiislamu. Ndio maana hata katika Qur'ani al-Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wale innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun, wale ambao kwamba ni wakosefu wasiokuwa Waislamu wakiwaona waumini huwacheka, yani huwaona kwamba ile ibada walioshikamana nayo si chochote si lolote, haitowasaidia, hali ya kuwa maneno yale ama itikadi kama ile inawarudia wao. Alafu wakiwapita waumini mbele yao hukonyezana. Ataghamuzu hiya al-isharatu bil ain, huwasema kwa nyuma kupitia ishara ya macho. Lakini sasa sifa kama hii tumeichukua tukaivaa sisi Waislamu. Ukimwona mwenzako amekuwa na mwelekeo katika dini, ndo unakuwa wa kwanza kumpiga vita na kumpatia majina ambayo kwamba ni ya kejeli. Na ahlu ta'wil katika kuelezea hii atanabuz wala tanabazu bil alqab wamekhtalifiana katika kauli mbili. Baadhi yao walisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kauli hii amaanisha kwamba watu wasiitane majina. Mathalan, mtu ambaye kwamba ana jina ambalo kwamba haliridhii kuitwa kwalo, basi usimuite kwa jina kama hilo. Wengine wakasema la, katika kauli hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataza wale ambao kwamba huwaita wenzao kwa majina. Mathalan, mtu atakapokuwa alikuwa katika ukafiri alafu akaja kuwa Muislamu, basi kumuita kafiri ama kumuita mmajusi ama kumuita kwa jina la ile dini ambayo kwamba alikuwa, ahlu ta'wil baadhi yao wanasema kwamba aya hii ya kusudia hili. Ndio maana Sayyidina Al-Hasan atuambia kwamba kana an-nasraniyu au al-yahudiyu idha aslama au yaslimu fayulaqabu fayuqalu lahu ya kafir au ya yahudi wa ya nasrani, fajaa hadha alqawl kwa lengo la kutukataza sisi mtu atakapokuwa alikuwa ni fasik, alikuwa ni mtu wa kufanya machafu, akafanya hijra akaja katika njia iliyokuwa sawa, usimuite tena kwa jina la ile amali ambayo kwamba alikuwa akifanya. Lakini asahu alqawl katika haya yote ni kwa kwamba maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukataza sisi kuitana majina ya kejeli, ni tukomeke tu, tuwe tuitana kwa yale majina ambayo kwamba tutaridhia kuitwa kwayo, na tuwe tuitwa kwa yale majina ambayo kwamba ni laiq na sisi, na wala tusiitwe kwa majina ama tusiitane kwa majina ambayo kwamba ni ya kejeli. Aya bado yazidi kuendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni uovu kutumia jina baya baada ya mtu akishaamini, yani akishatoka kutoka kwa ule upotofu ambao kwamba alikuwa akaja katika uongofu, ni uovu kutumia jina baya kumuita mtu kama huyu. Na wale ambao kwamba wasiotubu hao ni wenye kudhulumu, ama hao ni watu wenye kudhulumu. Kwa hivyo aya tunaona kwamba imekusanya nawahi, lakini katika hizi nawahi zote tutachukua kipande cha kwanza tu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema ya ayyuhalladhina amanu, akatwambia kwamba la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum, kwamba wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, kwamba huenda ikawa wale wanaume wanaodharauliwa wakawa ni bora kuwaliko hawa ambao kwamba wanawadharau, na kwa wanawake pia ni ule ule. Kwa hivyo basi tuangalie katika dini inatuelekeza ama inazungumzia nini kuhusiana na hili jambo la dharau, kwamba watu waishi namna gani ili kupatikane neema katika Uislamu. Ni kitu gani ambacho kwamba watu wanafaa kukiepuka? Ndo twaona katika hujjatul wada au katika hijjatul wada, katika hutuba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza miongoni mwa maneno yake, akaja kunadia Waumini akawaambia, ayuha nnasu inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun kullukum li adamin wa adamu min turab inna akramakum inda Allahi atqakum wa laysa liarabiyyi fadlun ala ajami ila akhiri kalamihi. Katika maneno haya ambayo kwamba ni muhimu, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika maneno haya kwamba sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Hata wale ambao kwamba wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni thalithu thalatha, wafahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni asdaqul qailin, atuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotumba sisi sote na tunayefaa kumwabudu ni mmoja peke yake, na baba yetu sote wanadamu ulimwenguni ni mmoja, naye ni Abul Bashar Sayyiduna Adam. Na Sayyidina Adam ameumbwa kutokamana na mchanga, maana kwamba sote pia tutokana na mchanga. Mbora wetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule mchaji Mungu tu. Na akazidi kuendelea mbele kutuambia kwamba walaisa liarabii fadlun ala ajami, haikuwa kwamba Mwarabu ama Waarabu wakawa ni wabora kushinda wasiokuwa Waarabu. Na hapa tupata huja kwa wale ambao kwamba wana itikadi ya kuamini kwamba Uislamu ni dini ya watu maalumu ama Uislamu ni dini ya Waarabu tu. Tuwaambia kwamba Uislamu si dini ya watu maalumu wala si dini ya Waarabu tu, bali ni dini ya watu wote kwa jumla. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa anatuambia kwamba walaysa liarabiyyi fadlun ala ajamiyyin illa bittaqwa, isipokuwa uchaji Mungu tu ndio ambao kwamba unamuinua mtu kwa Mwenyezi Mungu, ama ndio ambao kwamba akiukosa utakuwa umemweka mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie uchaji Mungu bimashiatillah. Kwa hivyo ndio maana pia katika hadithi zingine za Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaona Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum innama yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura zenu kwa kwamba huyu ni mzuri, huyu yuko kadha, la, wala haangalii katika mali yenu mnaomiliki. Anachokiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uchaji Mungu, kile ambacho kwamba umebeba katika moyo wako. Ikiwa ni imani ambayo kwamba ni batil, basi fahamu kwamba ni minal khasirina yawm alqiyama. Na ikiwa umebeba imani ambayo kwamba ni sahihi na ni imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fahamu kwamba utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa moyo wako ni salimu. Ama kisa cha mwisho ambacho kwamba tutamalizia maneno yetu, siku moja Saidina Ma'rur ambao kwamba ni miongoni mwa masahaba alikuwa katika mapito yake katika shawari za Rabdha. Rabdha ni makanun fil Iraq. Sasa katika mapito yake katika barabara za Rabdha katika mji huu ambao kwamba ni miongoni mwa miji ya Iraq, alikutana na Saidina Abadharri akiwa na mtumwa wake pembezoni. Na hali alokutana naye huyu Saidina Abadharri, alimkuta hali ya kuwa amevaa uzuri, alafu akawa na juba la thamani juu yake, na vile alivyovaa na juba lake la thamani, pia mtumwa wake vile vile pembezoni akawa amevaa kama sura alivyovaa Abadhar. Na katika adhani zetu mara nyingi huwa yafahamika kwa kwamba mtumwa siku zote huwa duni kushinda yule bwana wake. Lakini hapa tuona kitu kigeni kwa Saidina Abadhari kwa kwamba amemfanya mtumwa wake akawa sawia na yeye katika mavazi. Sasa Saidina Ma'rur kamshangaza hili, akamuuliza Abadhar, mbona kulikoni leo naona umemvisha mtumwa wako kama vile ulivyovaa wewe? Saidina Abadhar al-Ghifari akamwambia, akamsimulia tukio ambalo kwamba lilitokea. Akamwambia kwamba aliwahi kumtukana mtu akamhusisha mamake katika lile tusi alilomtukana yule mtu. Mathalan, mtu kumtukana mtu akamhusisha mamake ndani yake, kama vile kumwambia wewe kijana mama mweusi, ama kijana wa mama fukara, ama kijana wa kadha, akamhusisha mzazi wake katika tusi kama lile. Sasa sahaba kama yule aliona uchungu, akaenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Dharr al-Ghifari kwamba innaka mru'un fika jahiliya, Ya Aba Dharr, bado nakuona kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba bado una ujahilia. Ujahilia ni zile mila potofu ambazo kwamba zilikuweko kabla ya Uislamu, na Uislamu ulipokuja ulisafisha mila potofu kama hizi, zikawa zimetolewa na Uislamu katika mujtama. Na hivi pia Uislamu kila sehemu unaingia katika makabila na katika miji, hutoa zile mila potofu, ikabakia zile mila ambazo kwamba zinaafikiana na dini. Sasa akamwambia innaka mruun fika jahiliya, we bado ni mtu ambaye kwamba ndani yake una ujahilia, bado haujatoka katika moyo wako. Alafu akazidi kumwambia kwamba hawa watumishi wenu ama hawa watu ambao kwamba ni wafanyikazi wenu, fahamuni kwa kwamba ni ndugu zenu. Basi wakiwa ni ndugu zenu, amilianeni nao kwa uzuri, walisheni kile ambacho kwamba mtakula nyinyi, wavisheni kile ambacho kwamba mtavaa nyinyi, na msiwakalifishe kwa mambo ambayo kwamba hawayawezi. Na lau itakuwa hakuna budi mkawakalifisha kwa mambo ambayo kwamba hawayawezi, basi watilieni msaada kwa lile ambalo kwamba mmewakalifisha. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku ndiko kushikamana na mafundisho kama haya masahaba ridwanullahi alaihim walivyokuwa tokea siku hiyo palipotokea kisa hicho ama lilipotokea jambo hilo, Sayyidina Aba Dharr akawa yule alokuwa chini yake hathubutu kumfanyia lolote la kumdhalilisha. Ndio utaona mtume wake hapa amemvisha juba la hali ya juu kama vile alivyovaa yeye, na akawa yamlisha kile ambacho kwamba yuala yeye, kikiwa ni kizuri basi pia kile atakachokula mtumwa wake kitakuwa ni kizuri. Lakini hivi sasa tukitaka kuyasarifu haya tuwalete katika zama zetu za sasa, ni matajiri wangapi ambao kwamba wanayafanya haya kwa watu walioko chini yao? Utakuta kwamba ni wachache mno. Ikhwani fillah, twakomeka hapa na turegesha shukurani za dhati kwa husni istimaikum. In kanat min at-tawfiqi fa min Allahi wahda wa in kanat min al-khata'in aw sahwin fa minni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu bara'un wa a'udhu billahi an udhakkirakum bihi fatansah. Salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh.